Tunazidi kuchanja mbuga katika sehemu ya 7 ya season 2 ya simulizi yetu Nusu Mtu Nusu Nyoka. Kama kumbukumbu zako zitakuwa ziko vizuri, basi utakumbuka katika sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo mama yake na Ramsey alikuwa akimshawishi Angelica aweze kukubali kuingia katika mahusiano na mwanae. Je, nini kiliendelea? Sehemu hii ndio ina majibu ya nini kilichoendelea. Kwa hiyo ni kuombe tu ukae kwa kutulia usikilize story murwa kutokea hapa Simulizi Mix. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sadala JA. Nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa hapa Simulizi Mix. Lakini pia simulizi hii unaweza kuipata kupitia application yetu ya S-Mix App, lakini pia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Karibu. Angelica alikuwa kimya akimtizama mama huyo, huku alipata fursa ya kufungua mawazo yake kuwaza hili na hilo. Alimtizama kwa kina mama huyo, kisha akafungua kinywa chake na kujibu. Lakini mama, niseme tu kazi hiyo mimi siwezi. Nisamehe sana mamangu. Kama nilivyokueleza hapo awali, kwa sasa na focus na kazi yangu tu. Sitaki niingize doa tena moyoni mwangu. Kama ujuavyo mama, mapenzi huwa hayajaribiwi. Kwa nini nije niusurubu moyo wa mwanao kwa mapenzi ya uongo? Itakuwaje kama atanipenda kiukweli ili hali mwenzake namuigizia tu? Hapana mama, kiufupi labda utafute njia nyingine ya kumfanya mwanao awe na furaha kuliko kutumia njia ya kupumbaza kwa fake love. Sidhani kama njia hiyo itakuwa salama kwake. Alisema Angelica kanyanyuka kaondoka, akimwacha Biroza akimuita bila majibu. Biroza alishika tama, hakuamini kama njia yake hiyo ingelipata kigugumizi na kijingijingi kiasi hicho. Potelea mbali bwana, mwanamke mzuri si wewe tu peke yako. Nitatafuta mtu mwingine ili mradi nifute mawazo ya Pascalina. Akiwa anazungumza mwenyewe, alisikia sauti ikiita kutoka chumba alicholala Ramsey. Haraka kanyanyuka na kuelekea huko. Alipofika tu, alikuta Ramsey ameshafumbua macho yake. Mwanangu, umeamka? Mwanangu. Alisogea kwa kasi ya kimbunga na kumlaki mwanaye kwa kumbato zito sana. Umechemka. Niko wapi mama? Usijali mwanangu, uko sehemu salama. Hebu kwanza jali afya yako mwanangu. Joto lako limepanda sana. Niko sawa mama. Yuko wapi Pascalina? Niliuliza punde baada ya kupata fahamu na kujikuta sehemu iliyongeni machoni mwangu. Muda niliolala eneo lile sikuelewa kabisa. Kila nilipojaribu kuvuta kumbukumbu ya eneo hilo, lakini kumbukumbu hazikusogea kabisa. Na ndivyo wasiwasi ulivyozidi kunitanda, na ni muda mfupi tu kabla mama hajafika. Mama, mbona kimya? Yuko wapi Pascalina? Na hapa ni wapi? Nilirejea kuuliza mara baada ya kuona mama akiwa kimya tu. Tena na sura ile ya bashasha na tabasamu pana ikafutika kabisa usoni mwake. Sikujua sababu kwa nini mama amebadilika ghafla vile. Hivi mwanangu, bado unawaza tu juu ya huyo binti? Aliuliza. Kivipi mama? Hebu sikia. Oga kwanza upate nguvu ya kula chakula, na chakula kipo mezani tayari. Twende ukanywe chai. Twende ukanywe chai upate nguvu. Na hayo ya huyo binti tutazungumza baadaye. Wewe ndio kwanza unazinduka. Hujauliza kuhusu baba yako wala hutaki kujua aliyotusibu. Unakimbilia kumuulizia Pascalina. Pascalina, Pascalina. Yaani imekuwa kama wimbo wa taifa lo. Oga kwanza ule shiba, nitakupa kisa kizima. Si unataka kujua? Utajua sasa. Alijibu mama kwa ukali kidogo. Kisha kanyanyuka ili atoke aniache ndani mule. Sikumuelewa chochote kile alichokisema. Nilidaka mkono nikavuta, akakaa kitandani. Tafadhali mama, hebu niambie ni nini kimemkuta Pascalina? Fanya nilichokuambia alafu nitakwambia. Alafu si adabu kunivuta kama mtoto, sawa? Mama alijibu kwa ukali, kisha akatoka na kuniacha sielewi lolote lile. Hapa nimefikaje? Na ni wapi hapa? Kimenikuta nini hadi nimefika hapa? Pascalina na wenzia wako wapi pia? Mama kwa nini na yeye anakuwa mkali kiasi hiki? Niliwaza bila mafanikio ya kupata jibu. Haraka nilishuka kitandani nikiwa full fit, nguvu kama duma. Taratibu nikafungua mlango nikachungulia upande wa nje ya chumba. Mazingira bado yalikuwa mageni kwangu. Nikapiga hatua mosi kuchunguza zaidi, nikiwa kifua wazi na chini nimepiga pensi yangu ya jinzi tu. Taratibu kwa mwendo wa kunyata nikiangaza jumba hilo kubwa lenye mapambo ya kupendeza ya rangi nzuri ya kuvutia ukutani. Hapo ni wapi? Nilizidi kujiuliza huku nikisogea karibu na sehemu ambayo ilitambulika machoni mwangu kama sebleni. Pascalina, Paulina, Paulina mko wapi? Paulina! Nilianza kuita nikihisi nitampata Pascalina, lakini hakukuwa na jibu lolote zaidi ya ukimya tu ulionipa jibu la moja kwa moja kuwa hakuna mtu. Ilinitokeza kona tu, nikagongana kikumbo kizito na binti mwingine nisiyemfahamu kabisa, binti mgeni machoni mwangu na moyoni mwangu.
Nani wewe? Nilimuuliza mara baada ya kusimama vyema kutoka kwenye mtikisiko mkubwa mara baada ya kuparamiana. Binti huyo alishika paji lake la uso, aliashiria wakati tunagongana, niligonga uso wake. Hata mie kwa mbali nilihisi maumivu eneo la juu ya uso wangu, karibu zaidi na nywele. Nikuulize wewe, vipi unatembea huangalii mbele? Alijibu binti huyo. Pole na samani. Wale mabinti wengine wako wapi? Nilimuuliza bila kumjua yeye ni nani. Yote hayo ilitokana na hamu kubwa ya kutaka kumuona Pascalina. Mabinti? Akauliza kwa mshangao na hamaki kubwa, huku akinitizama machoni. Mabinti wanne, alafu hapa ni wapi? Nilimuuliza tena. Mabinti? Kiukweli sijui lolote. Kwani kuna mabinti tofauti na mimi? Hapa peke yangu ndani ndo binti. Wanishangaza kuniuliza mabinti, alijibu binti huyo. Ina maana hamna binti yoyote hapa zaidi yako? Ndiyo, ndio hivyo. Na wewe ni nani hapa? Mimi ni mtumishi hapa. Sawa, na muda gani uko hapa? Siku moja. Bila shaka na sikujua kama wewe uko hapa. Kumbe ndiye wewe uliyekuwa mgonjwa. Mgonjwa? Una maana gani kusema mgonjwa? Oh, kumbe ina maana hujui kama wewe ulikuwa ni mgonjwa. Mimi siumwi. Nakumbuka mara ya mwisho nilikuwa na mabinti watatu tukiwa tunaenda Kabla sijasema kitu, ilisikika sauti ya kiongozi upande wangu wa nyuma. Nikasikia ikizungumza na kugeuka nyuma. Angelica, umemaliza kazi? Bado mama. Aya, nenda kamalize kazi zako. Mama alimfukuza binti huyo niliyemtambua kwa jina la Angelica. Angelica akageuka taratibu na kuondoka, kisha nami nikamgeukia mama. Tafadhali mama, niambie Pascalina yuko wapi na hapa ni wapi? Jua moja tu Ramsey. Hapa ni kwenu, kwa dada yangu. Wewe ni mama yako mkubwa. Hilo tu. Kuhusu huyo Pascalina hana muhimu wowote kwako. Kama ameweza kuondoka ukiwa unaumwa, unafikiri ana mapenzi ya dhati kwako? Naumwa nini mama? Bado sikuelewa juu ya kusema mimi ni mgonjwa. Aliyakuwa nilizinduka kama mtu niliyekuwa kwenye usingizi wa kifo. Jambo la kuniita mgonjwa bado sikulielewa kabisa. Pascalina amekushambulia alafu ameondoka, amekuacha ukiwa na jeraha. Alikutupia roho mbili za kichawi. Kama sio dada yangu kufanya ibada kubwa, amini mwanangu ulikuwa ni mtu wa kufa tu. Si Pascalina wala Paulina hawana msaada wote kwako. Huyo binti ni mnafiki, hana lolote kwako, alisema mama. Nikatulia kwa muda kutafakari maneno yake, lakini kumbukumbu yangu ya mwisho ilinirudisha kule pangoni. Lakini kila nilipofika hapo sikukumbuka zaidi. Lakini mama, mara ya mwisho nakumbuka tulikuwa pangoni kwa dhumuni la kumsaidia mama yake na Pascalina. Kufikia hapo sijui kaendeleaje. Yuko wapi Pascalina mama? Ramsey, wewe ni mwelewa, inatakiwa uwe mwelewa. Sasa wewe Pascalina alitaka kutushambulia wazazi wako, atuue ili akuteke. Hilo jambo la pangoni sijui wapi linakudanganya. Katika hilo Pascalina alitaka kutuangamiza. Hivyo ukasimama ukiwa na nguvu zako halisi, ukatusaidia, lakini hivyo kwa bahati mbaya walikuzidia uwezo kwa kuwa walikuwa wanne. Wakakudhibiti na kutaka kuzitaifisha nguvu zako. Jitambue mwanangu, achana na Pascalina, huyo binti hakufai, alisema mama. Hapana mama, Pascalina hawezi kunifanyia hivyo mama. Hapana, mimi siamini kama Pascalina anaweza kunifanyia hivyo mimi. Naona wewe unataka tuweke ligi hapa eh? Sasa sikia, amini usiamini, huyo Pascalina ndio aliyekufikisha hapa. Tumekimbia kule kwa sababu yake, alitaka kukuangamiza. Lipi tufanye utuamini au sisi wajinga tuikimbie nyumba yetu wenyewe? Pascalina alitaka kukuua. Shukuru Mungu dada yetu amepewa kipawa na Mwenyezi Mungu akakusaidia, la sivyo ulikuwa mfu Ramsey. Huyo binti unamsema wewe akufai. Nitakushangaa sana kama utaendelea kumhitaji huyo binti, alisema mama. Maneno yake yalizidi kunichanganya tu. Nilitoka mkuku mkuku mbele yake na kurudi chumbani mwangu, huku neno la hapana likieneza zaidi moyoni mwangu. Hapana, Pascalina hawezi kunitendea hivi mimi. Hapana, hapana. Nilizidi kupinga mwenyewe, nisiamini kile alichokisema mama. Utaelewa tu, nani afuge manyoka kwenye familia yake? Sitaki manyoka kwangu mie, alisema Biroza huku akikunja kona kuelekea mezani. Nawe hapo unasubiria nini sasa? Kwa hiyo muda wote huo na wewe ulikuwa umejibana hapa. Hivi kumbe na wewe mbea hivyo? Wewe umekataa kazi yangu, sasa ngoja nifanye mwenyewe. Biroza alimsukuma Angelica aliyekuwa amekula kona kinasa maneno mawili matatu. Biroza akiwa anapita huku nyuma, Angelica alitikisa kichwa tu kisha akatoka. Siku hiyo ilikuwa ni siku ngumu sana kwangu, nikilinganisha na maelezo ya mama na matokeo ya binti huyo. Sikudhani wala sikuamini kama Pascalina anaweza kuwa na tabia hiyo. Yaani paka inafika jioni sikula chochote wala sikufungua mlango. Wala sikufungua mlango wangu aingie mtu yoyote yule.
Nilitumia siku hiyo yote kutuliza akili na kuwa peke yangu licha ya kelele nyingi za kupigiwa mlango, kuandamwa kwa mara kadhaa wakitaka nifungue mlango. Haiwezekani. Haiwezekani Pascalina kunifanyia ukatili huo. Kwa nini afikie huko? Kipi nilichomkosea aniadhibu kwa pigo kali hivyo? Hapana, sio Pascalina ninayemjua. Niliendelea kuwaza nikiwa kitandani tu, sikuwa na njaa wala sikusikia usingizi. Milio ya mbu na sauti ya kero na maudhi yote yalipita masikioni mwangu. Nahitaji kujua Pascalina yuko wapi na kipi amefanya hadi kuniacha. Nimemkosea nini mimi? Nilijisemea huku wazo la haraka likinijia na kushuka kitandani, kisha nikafungua mlango na kutoka chumbani kwangu. Safari hii nikielekea sebleni nikiamini mama na baba nitawakuta hapo. Mama, naomba mnirudishe huko mlikonitoa. Nahisi huko ndiko mmemwacha Pascalina. Nilisema kwa hasira sana, huku nikiwatazama wote wawili walikuwa wameketi sebleni hapo wakitazama taarifa ya habari runingani. Mama, naomba mnirudishe huko mlikonitoa. Nahisi huko ndiko mmemwacha Pascalina. Nilisema kwa hasira huku nikiwatizama wote wawili walioketi sebleni hapo wakitazama taarifa ya habari runingani. We Ramse wewe, umeweuka? Mama alisema pamoja na baba, huku mwanamke mwingine mgeni machoni mwangu akinitazama kwa hofu. Sijaweuka mama, nahitaji kumwona Pascalina wangu. Siwezi kuishi bila yeye. Namtaka Pascalina wangu, nilisema, lakini nilishtukia kofi zito shavuni mwangu. Pumbavu wewe, kuwa na adabu unapoongea na watu wazima, alisema mama kwa ukali, huku akishusha mkono wake haraka. Sitaelewa kwa lolote lile, nahitaji kumwona Pascalina wangu. We Ramse. Baba aling'aka ajabu mara baada ya kuona nikishusha maneno yaliyomkera zaidi. Ndiyo baba, mwajifanya wampenda, lakini natambua hampendi binti yule. Lakini kumbukeni yule ndiyo chaguo langu. Sijali chochote kuhusu yeye. Kama kufa acha nife nikafe naye tu. Hakuna mwenye mamlaka kunipangia wapi nipende. Hilo alipo mama. Nielekezeni wapi nipite nifike alipo Pascalina. Nilijibu kwa ukali mno. Hakuna mtu yoyote aliyeamini hilo. Wote walinitizama kwa awamu, huku jasho jingi kizidi kuchuruzika puani mwao. We kijana. Yule mama mwingine naye alisimama upande wangu wa nyuma, lakini nilimgeukia na kumkata jicho baya ajabu. Kisha nikazungumza kwa sauti. Mama yangu, tafadhali kaa mbali na hili. Hujui limeanzia wapi. Wewe tulia tu, alikuhusu. Nilijibu. Lakini hao ni alikuhusu we mama. Nilikuwa mkali mithili ya mbogo aliyejeruhiwa. Sikuelewa chochote muda huo. Mawazo yangu yote yalikuwa juu ya Pascalina na si vinginevyo. Ramse, hivi kwa nini watutia aibu mwanangu? Kama kuzungumza tungezungumza huko. Kwa nini unafanya hivyo mbele za watu? Kama nyie ambavyo hamkutaka kuniambia ukweli, nami lazima nifanye hivi. Niambieni kama sina haki ya kuwa mwanenu nitoke zangu kuliko kunipangia maamuzi mama. Kwa nini mama wanipangia furaha? Haya yote najua ni nyie hamkumpenda Pascalina. Hamkumpenda mama, najua. Najua kila kitu kuhusu nyie. Sasa mama, nimechoka, namhitaji Pascalina. Nilizungumza kwa hasira na kutoka nikiwaacha wakijitupia vitini kama mzigo wa mahindi vile. Mtoto mwenyewe ndiyo huyo? Yule mama aliuliza huku akipiga mikono yake kwa kupangusa, kisha akaitupia shavuni. Mke wangu, si nilikwambia? Sasa tunamtolea wapi huyo binti? Yaani sielewi mume wangu. Sikujua kama itakuwa hivi yani. Yaani kaamka na wazimu zaidi ya mwanzo. Ndio kachanganyikiwa kabisa kumkosa. Sasa hapa tunafanyaje kumpata huyo binti? Yaani hata mimi sijui kabisa. Sina wazo lolote lile, alijibu mumewe na kukaa kimya. Kwani huyo binti ni nani jamani? Nasikia tu Pascalina, Pascalina. Huyo Pascalina ni nani dada? Yule mama alimuuliza Bi Rosa. Dada, huyo binti si ndio niliyokusimulia? Unaona anachomfanya mwanetu sasa? Yaani ameshakuwa zuzu kwa ajili yake. Hafanyi lolote, hajui lolote kuhusu mwanamke mwingine. Yaani amechanganyikiwa kwa huyo binti, alijibu. Kibarua kweli mnacho. Sasa lakini simpeleke. Hivi mnafikiri kwa alivyo sasa anaweza kubadili mawazo yake kirahisi hivyo? Hapana, hilo haliwezekani. Kama upo uwezekano wa kumpeleka, mpelekeni kwa huyo sijui demu wake, sijui mpenzi wake, mpelekeni tu. Lakini kama si ndivyo, atawasumbua huyo, alijibu dada yake. Ah, ye kama anasumbua asumbue tu, lakini huyo binti hawezi kumpata. Kwani aliondoka na wenzake kurudi kwao, sasa sisi tunamtolea wapi? Muda wote huo Angelika alikuwa kimya akiwafuatilia. Siku hiyo kurudi kwao mara baada ya kupewa taarifa ya ugeni.
Hivyo ilimlazimu atumie siku nzima kufanya usafi na maandalizi kwa wageni. Taratibu alinyanyuka na kuliendea friji kubwa na kutoa glasi moja ya maziwa mgando na kuweka kwenye tray, safari kuelekea chumba cha Ramsey. Wewe Angelica, unafanyaje? Nakuja mama, alijibu huku akitembea. Nje ya mlango alifika na kusimama, alihofia kugonga hodi kutokana na hali aliyotoka nayo Ramsey, hivyo alisimama kwa dakika kadhaa akiwaza ni namna gani ya kumshawishi kufungua mlango. Akavuta pumzi ndefu na kushusha taratibu, kisha kanyanyua mkono na kugonga taratibu. Kama utakuwa umebadili wazo lako nitafungua mlango, lakini kama mtaki kunipeleka basi niacheni nife na njaa, nilijibu baada ya kusikia sauti ya mlango ikigonga upande wa pili wa nje. Niliamini kabisa atakuwa ni mama au baba. Samani kaka, naomba ufungue mlango walau dakika moja tu. Kuna zawadi yako nimekuletea. Sauti ya kike ya kudeka ilisikika, iliyonifanya nigundue si baba wala si mama. Lakini sauti hiyo ilinirudisha nyuma masaa kadhaa na kugundua sauti ile ni sauti ya binti Angelica. Sihitaji, nilijibu kifupi tu. Please kaka, mwanaume hataki kuzila chakula kiasi hicho. Tazama ulikuwa mgonjwa, ya kupaswa ule upate nguvu za kutenda kazi. Hebu fikiria kama wataka kwenda kwa wewe binti, utaenda bila kula? Hebu fungua mlango upate chakula kisha ujue njia gani ya kufanya. Ikibidi hata mimi nitakusaidia tu. Sauti ya binti huyo ilivuta moyo wangu. Sikumbuki niliwezaje kunyanyuka na kufungua mlango ule jamani. Nilikuja kushtuka akiwa kitandani amekaa huku akinitazama kwa huruma jamani. Huyu binti aliyemzuzua kijana mzuri kama huyo, nani hata kazichota akili zake kiasi hiki? Hawazi mwanamke mwingine ila huyo tu. Kwa nini sasa? Au huyo msichana ni mzuri kiasi gani? Moyoni aliwaza hivyo Angelica. Nilikuwa nikimtizama sikuelewa kwa nini macho yake yalikuwa akinitazama hivyo machoni mwangu bila kusema chochote kile. Wewe, nilimtikisa baada ya kumwona amezidi kuzubaa tu. Akashtuka. Oh kaka samani, tumia basi hata ya maziwa walau upate nguvu ya ku, alisema, lakini kabla hajamalizia sentensi yake nilidakia hewani. Chakula kina muhimu sana kwangu. Namtaka Pascalina wangu, na wewe umesema unaweza kunisaidia. Nahitaji msaada wako. Kama hujui nimetokea wapi nieleze, nitaenda mwenyewe. Nilizungumza huku nikimtizama machoni. Msaada wangu wa kwanza ni wewe kula. Ukiweza kula ukishiba nitakusaidia, alisema huku akinyanyua glasi na kuipandisha kinywani. Nilizungusha kichwa kwa mara kadhaa, lakini mwishowe jitihada zake zikafanikiwa. Taratibu mno, mdomo ulichanua chanu na kupokea maziwa yale. Akaninywesha kama mtoto vile, huku akinifutafuta jamani. Maneno mengi ya vituko aliyasema kulivumbua tabasamu langu. Hatimaye nikajikuta navutika na kulitoa tabasamu langu, japo mawazo yangu yalionekana kwenda kwa binti Pascalina. Usiku huo kila nilipomweleza nieleze nilifikaje nilipotoka, alinipiga chenga za mwili, sikujua lolote lile, mpaka nilipojikuta nazidiwa usingizi na kulala fofofo. Fahamu zangu zilinijia asubuhi nilipozinduka na kumkuta binti huyo amelala kwa kukaa, huku kichwa chake akikiweka kitandani jirani kabisa na kifua changu. Hey, hey, nilimgonga begani akazinduka kwa kasi ya umeme. Ulilala hapa? Nisamee kaka, alijibu haraka sambamba na kitendo cha kunyanyuka. Akachukua trailer vyombo vyake na kutoka nje. Jua nalo lilikuwa limekuwa kubwa sana kati ya majira saa 3 hadi saa 4. Ajabu alikuta vitu vyote vikiwa sawa kwa usafi. Hakujua ni nani alifanya usafi, kwani bosi wake hakuwa na desturi ya kufanya usafi kwa alivyomtambua. Alienda na ngaza kila upande hadi alipokutana na mamake Ramsey akiwa jikoni anaipua chai. Nilizima taa nilipokuta mmelala. Pole sana mwanangu, maana jana umefanya kazi kubwa ya kumpoza mwanangu, inaonekana damu zenu zimeendana eh? Alisema Bi Rosa punde baada ya kupewa salamu. Nashukuru mama, kijana wenu ni mwelevu, lakini mmeshindwa kujua nini anahitaji kwenye maisha yake. Una maana gani? Mpeni anachokitaka tu, na hiyo ndiyo zawadi yake ya pekee itakayompa furaha mwanenu, alisema Angelica. Je, nini kiliendelea? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, ina majibu yote ya nini kilichoendelea. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sadala JA, nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix.
Simulizi hii na simulizi zote zingine unaweza kuzipata kwa haraka kupitia application yetu ya SMix App. Unaenda kuidownload hiyo application kupitia Play Store, alafu unakuwa nayo kwenye simu yako ili uweze kuenjoy simulizi zetu kutokea hapa Simulizi Mix. Lakini pia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix unaweza kuzipata simulizi zetu. Mimi na wewe tukutane episode ijayo. Ama vipi eh? Basi chao. Karibu sana katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nusu Mtu Nusu Nyoka. Katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo Ramsey alikutana uso kwa uso na Malkia Emiliana, malkia wa himaya ya Manyoka, ambaye pia ni mama yake na Pascalina. Je, nini kiliendelea? Tafadhali ungana nami katika sehemu hii ya 9 ina majibu yote ya nini kilichoendelea. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sadala JA. Nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Simulizi hii na simulizi zote zile kutokea hapa Simulizi Mix unaweza kupata kupitia application yetu ya SMix App. Nenda kaipakua application hiyo ili uweze kupata na kuenjoy. Usiogope, alisema Malkia huku magamba yake usoni akiishilia. Wasiwasi ulizidi kunikithiri moyoni, japo Malkia alijitahidi kunisihi nisimuogope. Nilijaribu kutulia hadi pale mapigo yangu ya moyo yakishuka na kudunda kawaida. Yuko wapi Pascalina? Nilimuuliza huku nikijaribu kutupia macho nyuma yake palipo na mlango wa chumba kile. Huwezi ukamwona Pascalina, alijibu. Kwa nini? Pascalina kwa sasa yupo katika hatari ya kifo, kwani mpango wao umegundulika na tayari ameingia mikononi mwa watu wabaya. Unahitajika sana msaada wangu. Kama sitakwenda nitampoteza, alijibu. Kwa nini sasa umenidanganya? Ni kweli wapasa kunilaumu kwa kukuongopea, lakini sijafanya kosa kuongopa. Nimefanya hivyo kukufikishia ujumbe. Natambua wazi uhusiano wako na binti yangu. Ijapokuwa mwanzo nilikubeza na kukuona wanini, sikujua kama mwanadamu mnatofautiana. Wapo wema na wabaya pia. Wewe ni miongoni mwa mwanadamu wema uliyekubali kuishi na kiumbe wa ajabu kwa mapenzi mema kama binadamu wenzio. Natambua moyo wa binti yangu umefia kwako, hivyo nakuomba msaada wako kama kweli unampenda binti yangu, alisema Malkia huku akinisogelea taratibu kabisa. Uongo. Pascalina amenikimbia, ameniacha na matatizo. Tena alidiriki kunitupia roho nife. Sihitaji kumsaidia, na habari ya Pascalina imeshafutika moyoni mwangu kwa sasa. Nimeshachagua maisha yangu na yupo aliyeziba nafasi yake. Sihitaji tena kuishi moyoni mwake. Wajidanganya kijana wangu. Yule binti anakupenda kwa moyo wake wote. Na kuhusu roho, upasi kumlaumu Pascalina. Mimi ndio chanzo cha matatizo yako, kwani ile roho ilinivaa mimi na mimi ndio nilikuingia wewe kwa nguvu na uwezo wa ile roho. Lakini kwa bahati njema ulikuwa na uwezo wa ajabu. Uliweza kumudu maumivu ya roho hiyo, na Pascalina hahusiki kabisa katika hilo. Wazazi wako ndio walipelekea binti yangu kuondoka. Na kingine usichokijua, ilikuwa ni siku moja kabla ya mwezi mwandamo, hivyo asingeliweza kuishi duniani, angelikufa. Pascalina anamtambua binti yangu, ana msimamo thabiti, akiamua jambo lake. Ni binti mwenye uwezo mkubwa sana wa kunyambua jambo. Hahusiki. Tambua kuna siku moja aidha ni yeye ama wenzie wafe au wakubali kuolewa na Golina. Bila shaka umjua mtu huyo, kubali Pascalina afe, asiolewe au aishi, aolewe na Golina. Pascalina anahitaji msaada wako, alisema Malkia, kisha kalala chini na kuanza kugaragara. Ishara hiyo ilikuwa ngeni machoni mwangu, kwani mara kadhaa nilimshuhudia Pascalina akifanya hivyo kubadilika. Nilijaribu kumuita Malkia ili anipe maelekezo, lakini sikufanikiwa jambo lolote hadi pale Malkia alipopiga mkia wake na kupotea. Haraka haraka nilirejea ndani, huku wazo la haraka likiufakamia ubongo wangu juu ya sanduku langu lenye vifaa vyenye nguvu za ajabu. Nikapiga hatua za kasi kusogelea mlango, huku maneno ya Malkia akiwa kama dira moyoni mwangu kila iliporudi, yakizidi kutupia jicho chini ya uvungu lilipoacha sanduku langu. Haijalishi chochote kile, kuna mengi sijajua kuhusu wewe. Ingawa najua chanzo ni mama, lakini kuna kitu kilichokufanya uondoke Pascalina. Lazima nikusaidie kwanza. Uhai wako una muhimu sana hata kama sitaishi na wewe. Nilikuwa nikijiwazia hayo huku nikiendelea kukagua. Oh shit. Nilinyanyuka haraka mara baada ya kukumbuka sanduku hilo. Siku chache nilimpa Angelika nihifadhie. Nikatoka na kuelekea chumbani kwake. Kong gong gong. Angelika, tafadhali fungua mlango.
Nilizungumza haraka sambamba na kitendo cha kupiga mlango kwa fujo. Ramsey, una matatizo gani usiku wote huku kupigana mlango? Aliuliza tayari nikiwa nimeshasukuma na kuzama ndani mzima mzima. Nilichungulia uvunguni mwake na kuangalia sanduku. Nikajua huenda lilihifadhi humo, lakini hata sikuona kitu zaidi ya vumbi tu. Angelica aliponiona katika harakati hizo, alitambua natafuta nini. Mara moja akasogea pembeni palipokuwa na meza iliyofunikwa vizuri, akafunua kitambaa na kuvuta sanduku langu, kisha akarejea na kuketi nalo kitandani. Unachokitafuta ni hiki? Aliuliza. Ndio, naomba haraka. Lakini usiku huu ni muhimu, please liachie. Siliachii, hebu niambie kwanza ni biashara gani unaofanya usiku huu? Tambua ni muhimu sana kwangu Angelica. No, nahitaji uniambie. Alizidi kulikumbatia, sitaki kulitoa kabisa. Jambo hilo liliuchubua moyo wangu na kuufanya ukakasi ubongo wangu. Nilimkwatoa kibao kisha nikampokonya haraka na kuondoka ndani humo. Nilifika chumbani kwangu na kufunga mlango kwa ndani, kisha nikalitoa sanduku hilo kitandani. Nilifungua nitoe vifaa vyangu kwa ajili ya kwenda kumsaidia Pascalina. Come on, come on. Nilizidi kuhaha jamani, kadri muda ulivyozidi kwenda, huku sanduku likigoma kufunguka. Ramsey, fungua mlango tafadhali. Ramsey. Upande wa nje sauti ya Angelica ilizidi kuniomba nifungue mlango, lakini hata wazo la kumjibu sikuwa nalo kabisa yani. Kitu pekee kilichoutekenya moyo wangu na kunifanya kuwa bize ni kadri alivyozidi kujirudia maneno ya Malkia. Kwenye nia pana njia jamani. Hatimaye sanduku likafunguka. Moyo kanilipuka haswa baada ya kufungua sanduku hilo na kugundua hakuna kitu chochote kile. Oh, hey. We Angelica. Nilitoka na wazimu na kufungua mlango, kisha nikamvuta binti huyo aliyekuwa amesimama mlangoni tu na kumbwaga kitandani. Viko wapi vitu vyangu? Vikoje Ramsey? Usiniulize ujinga we binti. Vitu vilivyokuwa humu viko wapi? Niling'aka. Angelica alitoa macho asijue nini nauliza. Mimi sijui ni vitu gani sasa. Ile siku uliponipa ulinionyesha kuna vitu gani humu. Ulivyonipa ndo nilivyoviweka, sijafungua mimi. Acha uongo we binti, vitu vyangu viko wapi? Niliuliza tena kwa sauti ya juu ajabu. Ramsey, nimesema sijui chochote mimi. Kwa mara ya mwisho nakuuliza vitu vyangu viko wapi? Niliuliza tena muda huu nikianza kuhisi vitu vikitembea mwili mzima kwa kasi ya ajabu tena. Oh. Nifanye chochote Ramsey, lakini kama ulipanga kunipa kesi, lakini mimi sijatoa kitu chochote hata kimoja. Hata siku moja sikuwaza kama nitafungua sanduku lako. Alijibu. Kwa hiyo nani alivyovitoa? Sijui, kamuulize mama yako, kwani mimi sijui lolote. Mama yako alitukabidhi bila kufungua, nawe ukanikabidhi bila kulifungua. Utanihukumuje mimi kama nimevitoa, ili hali upo mwanzo ulipotokea? Alijibu jibu moja zuri lililofungua akili yangu. Haraka bila kuchelewesha muda, nikachukua sanduku langu nikatoka moja kwa moja nyuma ya mlango cha chumba cha wazazi wangu. Nani? Alihoji mama mara baada ya mfululizo wa sauti za mlango ukigongwa bila kutoa sauti. Ramsey mama, nilijibu. We mtoto, siku wote una shida gani? Huku watu tushalala. Sauti ya mama ilisikika huku kwa mbali mwanga wa taa ukionekana, na muda mfupi tu mlango ukafunguliwa. Una shida gani Ramsey? Aliniuliza. Sikujibu chochote zaidi ya kulibwaga sanduku lile chini. Mama alishtuka akinitazama kwa hamaki machoni. Unamaanisha nini kufanya hivi mbele yangu? Mama, wajua vizuri namaanisha nini. Viko wapi vifaa vyangu? Uko wapi mshale wangu na ile kofia? Viko wapi mama? Nilihoji kwa ghadhabu kubwa, mikono yangu ikitetemeka. Unamuuliza nani swala hilo? Ni wewe mama, unajua kila kitu. Niambie viko wapi vifaa vyangu? Mimi sijui, silisha kueleza yote kuhusiana na Pascalina. Sitaki useme lolote kuhusiana na Pascalina mama. Nataka unipe vifaa vyangu. Kama kutoka kwenye mayenu nitatoka. Acheni kunitesa kiasi hiki. Hizo ni mali zangu. Kwa nini mnifichie na mmeniongopea vya kutosha? Eti Pascalina ni adui yangu. Ni wapi mama nilipokosea? Tafadhali, naombeni mnipatie vifaa vyangu niondoke. Alisema. Mama alinitazama kwa jicho la hasira bila kusema kitu chochote kile. Akageuka ili kurudi ndani, lakini kabla hajafanya hilo, baba alimshtua kwa kutokeza bila taarifa. Nilimwona mama namna alivyoshtuka. Yaani bila hata shaka kelele zile nilizotia mlangoni hapo alizisikia fika kabisa. Unataka kuondoka Ramsey? Aliniuliza huku akinisogelea na kunishika bega. Ndio baba, Pascalina anahitaji msaada wangu kwa udi na uvumba. Najua vile vifaa nyie ndio mlivyovitoa humu, na hakuna mtu mwingine mwenye uwezo wa kutenda hayo zaidi yenu. Tafadhali mama na baba yangu, naombeni mnirudishieni vifaa vyangu. Nilipiga goti mbele yao. Walitazamana kisha wakapeana ishara kwa kichwa. Mama akaingia ndani huku baba akininyanyua nisimame nisipige magoti. Muda huo pia alifika Angelica.
Alitaka kuita, lakini baba akakatiza kauli yake akimzuia kwa kiganja akisema. Binti huyo alifyata mdomo wake na kukaa kimya kabisa, kisha baba akamwomba atoke taratibu kwa kufanya ishara ya mkono. Ehe, uko sawa mwanangu. Tutambua ni kiasi gani wampenda yule binti. Pengine ndio chaguo lako kwa sasa. Sisi kama wazazi wako tupingane na moyo wako mwanangu, bali tunakusafishia njia tu, usiingie mikononi mwa watu wabaya. Lakini kama umjuavyo, Pascalina ni binti nyoka, na wewe ni nusu mtu nusu binadamu. Waweza kuishi na nyoka ili hali umeshaishi maisha ya kibinadamu? Hebu tafadhali tumia akili yako kuamua jambo lenye tija kwako, ili baadaye usije ukasema majuto ni mjukuu, alisema baba kwa mafumbo. Mama alifika akiwa ameshika kamzigo kalichofungwa kwenye kitambaa. Akanikabidhi haraka, nikaufungua ule mzigo. Taji la mshale pamoja na mavazi vilikuwa vikinitazama. Moyo wa Futra ulishuka taratibu mno. Kwa mara ya mwisho na waahidi wazazi wangu nayavaa mavazi haya, sitarudia tena kuyavaa. Nimeshawachagua ninyi kama wazazi wangu na siwezi kuishi bila ninyi. Niamini na kwenda kumwokoa Pascalina na himaya yao. Kisha nitakuja kuishi kama mwanenu. Na hii itakuwa safari yangu ya mwisho kutumia nguvu hizi. Sitazitumia tena kabisa. Niliongea kwa ujasiri mkubwa huku nikiwatizama wazazi wangu wakionesha sura zao za huzuni. Mama aliangusha machozi, kadhalika na baba. Walinisogelea, kila mtu akachukua upande wake. Mama alinibusu kulia shavuni mwangu, kadhalika na baba. Na iwe heri inshallah mwanangu, kila hatua yako shusha dua, siku moja utarudi kujumuika nasi. Kwa baraka tele tukubariki, uende na kurudi salama. Mama aliongea hayo. Ndio, shujaa wa kweli haogopi vigingi njiani. Shujaa wa kweli hufa akitetea watu. Shujaa wa kweli ni yule anayeonekana wakati wenzie wakiwa kwenye dhiki, naye huwasaidia. Shujaa wa kweli hufunga moyo wake kwa watu wasiojiweza. Hakubali kujitweza, hufanya anachoweza. Izra, wewe ndiye maana ya shujaa. Shujaa asiyekubali kushindwa. Huyo mbishwi na chochote kile. Nenda mwanangu, twajua na majukumu mazito baada ya kuwa kiongozi wa ulinzi duniani. Hatuwezi kukubana na kufanya mtumwa wetu. Wewe ni mtu huru, wafanya mambo yako kwa uhuru. Kamsaidie Pascalina wako. Baba alieleza kwa uchungu kwa kilia. Nilifuta machozi kisha nikamwambia, ahadi yangu ni kuishi kibinadamu. Mimi sio jini, mimi ni mtoto wa Makanga na Rose. Maisha yangu yote yako mikononi mwenu. Dua zenu zitanifanikisha kwenda na kurudi salama. Kwa nini mlie ili hali narejea kwenu na kwenda nikiwa nimeacha furaha yangu duniani? Nilijibu kijasiri sana jamani. Mungu akulinde mwanangu na atusamee kwa kukufanyia jambo hilo. Najua umekasirika, lakini tulivificha kwa wema. Tafadhali Ramsey, nenda na urudi kwa amani mwanangu, alisema mama. Na kuahidi mama, na kwenda na nitarudi salama, nilimjibu kisha nikatoka na kuingia chumbani kwangu haraka haraka. Nikatoa nguo za kulalia nikavaa nguo zile kwa ajili ya vita. Uko serious Ramsey? Yaani umedhamiria kuondoka na kuniacha mimi kisa? Sauti ya lawama ilisikika. Angelica alijitokeza, alikuwa amebana nyuma mlango. Imenibidi, huyo mtu ni muhimu sana kwangu. Natambua ndiye aliyekuzuzua akili yako. Usiwaze mwanamke mwingine yoyote yule, alisema huku akikaa kitandani na kufumbata mikono yake usawa wa kifua chake. Halina umuhimu hilo, na kwenda kumkomboa tu na kisha narudi. Natambua kila kitu kuhusu wewe. Halina umuhimu kwa sasa hilo. Kwa nini? Kwa sababu halitakusaidia kitu hata ukijua. Hiyo ni jeuri Ramsey. Jeuri ipi tena? Umenijibuje hapo? Dawa jeuri ni kiburi, nilimjibu kifupi huku nikizidi kufunga vifungo vya shati hilo. Nilipomaliza nikatia koti na kubeba vyema mshale wangu. Nitakusubiri hata kama itakuwa miaka 1000. Jua wazi umekwenda, ila cha moyo wangu ukiwa na kufuli zito la upendo kwako. Hisia zangu zimekufa kwako. Hakuna mwanaume yoyote yule ataumiliki moyo wangu zaidi yako. Furaha yangu ni yako. Uendapo utambue hauko peke yako. Tembea nami moyoni mwako. Hisia zangu ziwe zako na furaha yangu iwe yako. Nakupenda Ramsey. Mimi ni kama nzi Ramsey, na hakika nimefika kwako, alisema Angelica akamkumbatia kisha akambusu mdomoni. Sema kama unanipenda. Nakupenda. Niahidi utarudi kwa ajili ya ndoa. Na ahidi nitarudi salama kama mumeo. Nakupenda Ramsey, please usije ukaniacha soremba. Nakupenda sana Angelica, wewe ndio furaha yangu, nilijibu kisha nikajinasua kifuani mwake. Akasimama kando na kunipiga mkono, huku nami nikarejesha hivyo hivyo, kisha nikalivaa taji la ufalme. Mtikisiko mkubwa ulitokea ndani humo, sambamba na mwanga mkali ulimulika chumba hicho.
Mwili wangu ulimeremeta sana. Nikajizungurusha mara mbili mfululizo, kisha nikapotea na kuacha hali ya utulivu ndani humo. Angelica alishuka chini akijisiriba mgongoni ukutani. Macho mengi yalizidi kumtoka binti huyo. Hakujua ni lini atarudi mpenzi wake huyo jamani. Kilichobaki sikioni mwake ni sauti ya kijana huyo alipomweleza kuwa anampenda. Mwenyezi Mungu, mlinde mja wako na umrudishe salama. Alinyanyua mkono na kumkabidhi Mwenyezi Mungu kwa sala. Safari ya masaa kadha wa kadha, hatimaye nilibukia sehemu moja yenye jumba kubwa la ajabu. Nje ya geti hilo kulikuwa na michoro ya manyoka makubwa yenye vichwa vya watu. Bila shaka ni hapa, nilijisemea huku nikijaribu kutupa jicho sehemu ndogo iliyokuwa na upenyo wa kuchungulia upande wa ndani. Nikiwa natupia jicho nione hali iliyomo ndani, ghafla nikaguswa begani, nikageuka haraka kujihami kufyatua mshale. Shh! Tulia, ni mimi Malkia. Mlango si huu. Alinizuia kwa kidole mdomoni. Haraka akavua kitambaa alichojifunga kichwani. Kisha kanishika mkono na kunivuta kunitoa langoni hapo. Nikamfuata hadi kando konani mwa jengo hilo. Nimekuona ukija, nina mawasiliano yako moja kwa moja. Sitaki ulize nimeyapataje, ila tambua hilo. Na harakati zote nashukuru umetimiza ahadi yako, alisema nikiwa najiandaa kumjibu. Ghafla lango likafunguliwa. Tulijibanza konani, lakini mara walinzi wakatoka wakiwa na miare, wakitoka huku wakiwa na nusa nusa hivi. Kuna mgeni hapa, askari mmoja nikamnakiri akisema ya upande huo. Nikajibana kwa ukaribu zaidi huku nikiwavutia hesabu kama watakuja upande huo. Askari wawili waliokuwa na mashaka mioyoni mwao, mmoja akiwa na silaha kama rungu la chuma lenye mapembe pembe kichwani, huku mwingine akiwa na shoka kubwa. Walishuka ngazi na kuanza kusogea upande tuliojibanza na Malkia. Wanakuja, alinong'ona Malkia. Nikanyanyua mkono na kuziba asiseme tena, kisha nikaanza kupiga hatua za taratibu kurudi nyuma. Tukiwa tunarudi nyuma pasipo kuangalia chini, ghafla Malkia akakanyaga kitu kama mfupa kilichotoa sauti ya mpasuko jamani. Akashtuka huku akibana mdomo. Yale majitu baada ya kusikia yaliongeza kasi ya kutusogelea. Yalihisi konani kuna jambo. Tulia, tulia. Nilimbana kifuani Malkia jibane ukutani. Wakiwa wamekaribia hatua fupi watizame kona hiyo, ghafla sauti ilisikika. Hey, mabwana, mfalme anahitaji kwa pamoja, kwani ile siku ya thamani imewadia. Twendeni sasa tukashiriki na sherehe. Sauti ile ilisema. Usiwaruhusu waondoke, alisema Malkia. Maneno yao yalisikika vyema kwa sauti, na huku Malkia akiandaa kombora la kijani mikononi mwake, akainyanyua mifupa ile aliyoikanyaga chini. Una maana gani? Watafanya nini sasa? Nilimuuliza huku nikitolea macho nguvu zile za ajabu na kisha kupenyeza jicho kuchungulia wale maadui. Hawa ndio watakupa lift ya kufika alipo Pascalina na wenzie. Tutavaa mavazi yao ili iwe rahisi kufika. Nimewavizia sana hapa, kama wangelitoka mapema ningelikuwa ndani tayari, alisema Malkia, kisha akachungulia pia kama bado wapo. Nami nikachungulia tena. Kwa mbali walionekana wakiondoka, huku mmoja akigeuka mara kadhaa nyuma. Malkia aliachia nguvu zake alizoziandaa kupitia ule mfupa, ikisafiri na kwenda kumbana mbavu jamaa yule, na ile mifupa ikimfika yule mwingine alianza kupanda ngazi na kumdunga kila sehemu, wakaanguka chini papo hapo. Fanya haraka sasa. Malkia alitoka mafichoni na kuniamuru nitoke nami nimfuate. Lakini sio salama. Njoo, hakuna mtu, alisema. Je, nini kiliendelea? Tafadhali usikose kuungana nami katika sehemu ya mwisho inayofuata na ni sehemu ya 10. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sadala JA, nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Simulizi hii unaweza kuipata chap kwa haraka kupitia S Mix app, lakini pia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye.